Abud, Sheikh Said, Sheikh Al-Hatimi, twawapenda na Mwenyezi Mungu awalinde nyinyi nyote, na Sheikh Bachu Allah pia mlinde. Nyinyi nyote ni Waislamu wenzetu, nyinyi nyote ni ndugu zetu wa Kiislamu. Ombi langu mimi nataka kujua, naomba lile ambalo halijui Bachu tufundishwe sisi. Munakasha si wa Bachu, munakasha si wa Said, munakasha ni wetu sisi, tumeandaliwa sisi. Lengo kubwa tumeandaliwa sisi wafuasi wadogo wadogo ambao hatuna elimu. Naomba haya maneno yangu yasikike kwa makini. Siku ameongea fulani basi kuwa hana maana, la, sote ni binadamu. Twataka mututoe katika giza, mututie katika nuru. Allah amewapa elimu kwa ajili ya kutufundisha sisi, si kwa ajili ya kutuacha sisi katika ujinga, la. Sote ni kitu kimoja, sote ni Waislamu. Bachu amedai wakati wa kuzaliwa Mtume wanyama hawa kutamka, nyinyi mwadai wanyama walitamka. Jamani, swali twaliuliza sisi wafuasi wadogo wadogo ambao twasoma maulidi, sasa twataka kujua haya maneno ya Bachu kweli? Twaomba tufundishwe ndugu zangu, twaomba kufundishwa. Wallahi mkata kutufundisha Allah kesho atawauliza. Jamaa, twaomba kufundishwa. Sheikh Said, naomba ujumbe huu kufikie. Kuna ndugu zako ambao wameangalia munakasha, sisi tuko wingi, si mimi peke yangu, tuko wingi. Twaomba ututolee video utufundishe. Mimi nilitarajia Bachu amekataa kusema hajui, baada ya munakasha kuisha Said angelishika spika au shehe wake yoyote, Sheikh Abud, Sheikh fulani angelishika spika. Ndugu zangu, Bachu ameshindwa kujibu, amekataa kusema hajui. Mimi nataka kumfundisha umma, sitaki kumfundisha Bachu. Bachu akifa katika ujinga ni yeye. Nyinyi munaotuangalia, hatutaki mufe katika ujinga, tunataka mufe katika haki. Sunna hii ni kadhaa, maneno haya ni kadhaa, yamepokelewa na mwanachuoni kadhaa, yamesemwa na kadhaa. Mbona ajabu hatukuona? Subhanallah, tulichokiona kumesomwa maneno ya kumsifu Mtume. Ajabu, ilmu imepangwa ili sisi tuweze kujua. Twaomba mtufanyie video Said na mashehe wako, twataka kujua sisi ambao huku nje hatujui, ili tupate elimu. Pia mtakata kutufundisha, mkikataa ujue Allah atawauliza kesho. Kuna watu wametaka kujua, mmekataa kuwafundisha. Tufanyieni video, tufanyieni video tupate kupata elimu. Twawaomba Bachu mwacheni na ujinga wake na shehe wake Abu Ahmed, wao wako kwenye ujinga, tuwaache wao. Sisi pia mwataka tufe katika ujinga? Hilo ndo swali tunalouliza. Sisi pia mwataka tufe katika ujinga? Twaomba mtufundishe, twaomba kina Sheikh Said, twakuomba Sheikh Abud, tena hususan mimi naipeleka kwa Sheikh Said na Abud, Sheikh Abud na Sheikh Al-Hatimi, kwa hisani zenu twataka kufundishwa. Twawaomba mtufundishe, twawaomba sana, twataka kujua sisi. Jamani, tukifana ujinga Allah kesho atawauliza. Kuna watu walikuwa hawajui, wametaka kufundishwa, kwa nini hamkuwafundisha? Twakuomba Sheikh Said, twakuomba Sheikh Abud, twaomba sisi, twataka kujua, ama mtatuacha sisi pia kwa sababu matudharau sisi, hatuna elimu, mtatutupa. Twaomba tupate kujua sisi ambao hatuna elimu. Twaomba kwa sababu maneno yamekuwa ni mingi kwenye mitandao, maneno yamekuwa ni mingi kwa jamii, fitna inaendelea kuwa kubwa, na Mtume Muhammad alisema au na fitna yateremka kama mfano wa mvua. Ndugu zangu, tutoeni katika hili janga, twaomba mtufundishe. Sheikh Said, yule Bachu hajui, muache Bachu, sisi pia hatujui, utatuacha? Tuomba utufundishe. Said, kwa hisani yako tutolee video ili tupate kupata elimu. Said, twakuomba tuachane na Bachu. Bachu ni yeye na sisi ni umma wingi kuliko Bachu. Bachu yeye ni mmoja na wafuasi wake, sisi tuko wingi kuliko Bachu. Sasa utawacha wingi waangamie kwa sababu ya Bachu? La, bila shaka haiwezekani, sio Said? Najua bila shaka video hii utatusikia vilio vyetu, na tuko wingi tunaulia vilio kama hivi.
Tuko wingi sana. Tuomba utufundishe ili tuweze kupata kujua. Tuomba tu musimame katika mimbar museme yale maneno ya Bachu ni ya urongo kwa dalili kadha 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 kadha, ili sisi tujue Bachu kumbe ni mtu mrongo, kumbe Usaidi ni mkweli, kumbe Saidi ni mrongo, kumbe Bachu ni mkweli. Sasa sisi tuko katikati hatuelewi. Pia mtakata kutufundisha ama mamfundisha Bachu? Ama mfundishe Bachu. Tunataka kujua sisi wafuasi wadogo wadogo. Tuwaomba tufundishwe kwa hisani zenu mashaikh. Na waomba ittaqillah, tumcheni Allah. Allah atawauliza kuna jambo mwalijua, mbona hamkuwafundisha umma? Mbona hamkuwafundisha wale wanaotaka kujua? Na tumeambiwa elimu tuitafute pahali kokote kule. Dunia leo imebadilika mitandao. Basi tuomba mtutolee video, tuomba mtutolee video, tuomba mtutolee video, tuomba mtutolee video. Yale maneno ya mtume nyama waliongea kweli kwa mujibu wa dalili kadhaa. Huyu Bachu ni mrongo, huyu Bachu si mtu mzuri, hapa amesema urongo, wankosea binadamu. Hivyo ndio inavyokwenda. Tuomba, tunataka kujua kwa hisani zenu, kwa hisani zenu. Bachu ashakubali, Bachu amekubali haya maneno hakuna kwenye kitabu. Basi tunataka kusikia upande wenu. Sisi tumekubali kuwa Bachu hajui. Tuachane na Bachu, msimwangalie Bachu, tuangalieni sisi umma. Tuomba mtufundishe Sheikh Said, tuomba, tunataka kufundishwa. Watu walilia ilmu, bila shaka huwezi kuwakataza. Mtume Muhammad alizunguka katika kuitafuta ilmu, katika kuwafundisha watu. Mtume alienda mpaka Taif akapigwa mawe na hakuchoka, bado akafundisha watu. Basi bila shaka nyinyi hamjafikia hadi ya kupigwa mawe. Tuomba mtufundishe, tunataka kujua. Tuwaomba mtufundishe, tunataka kujua. Wallahi mkikataa kutufundisha ajabu sana. Sisi tulitarajia baada ya munakasha kuisha raddi ingelipigwa ya maneno ya Bachu aliyoyasema ni urongo, maneno ya Bachu aliyosema ni kadhaa. Ajabu hatukuona, wallahi ajabu, ajabu sana. Subhanallah, ittaqillah, tumcheni Allah. Misilemei huku wala silemei huku, sote ni Waislamu, ile tunataka kujua. Twaomba, tunataka kujua, tunataka kufundishwa, tumekubali, twaomba tufundishwe. Jamani, ujumbe ufike kwa watu wa twarika, ujumbe ufike kwa watu wa twarika. Twaomba tufundishwe. Kwa nini mnakataa kutufundisha?